Asubuhi ya leo mpenzi mtazamaji, Bwana Yesu asifiwe. Wali gani? Ninaamini kwamba umeweza na kuamka ukiwa salama, umeweza na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Usiku wako ulikuwa pia ni wa baraka. Karibu sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka Ijumaa ya leo, ili tukaweza na kuendelea na kubarikiwa pamoja na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Zakayo Kaesa kutoka kanisa la ABC Konza City. Konza City iko katika maeneo ya Malili town pale, na liko katika uongozi wa Mukaa Pastorate. Karibu tuendelee na kubarikiwa pamoja.
Ujambo mtazamaji wangu, nakukaribisha kwenye kipindi Manyunyu ya Baraka. Tutapata somo letu katika kitabu cha waraka wa Waebrania, sura yake ni ya 12, aya yake ni ya 14. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao bila kuwa nao hakuna mtu atakayemwona Bwana. Na tuombe. Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, najikabidhi mbele zako kwa ajili ya neno lako Baba. Mungu, katufundishe mapenzi yako na ukapate kutubariki. Bariki mtazamaji pale na uwe pamoja naye. Mpe kusikia neno lako ili tupate kubarikiwa kwa pamoja. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu tumeomba. Amen. Ujumbe tutakao kuwa nao asubuhi ya leo ni juu ya kutafuta kuwa na amani na watu wote. Amani ni jambo la maana sana maishani mwa binadamu. Bila amani mambo yanaweza kushindikana. Bila amani hatutaweza kuwa na uhuru wa kuabudu. Bila amani biashara hazitaendelea. Bila amani familia nyingi zitaendelea na kuvunjika. Hivyo ndivyo sababu nimetangulia kusema ya kwamba amani ni jambo la maana maishani mwa mtu yoyo, binadamu yule. Mahali amani iko ni kuwa ya kwamba inaanza nawe mwenyewe. Wewe ndiyo chanzo cha amani. Amani ukilitaka linaanza na wewe mwenyewe. Hakuna kukaa na kusema unaishi tu kiolela bila kuwa na njia ya kutafuta amani. Tena Biblia imeweza kutuhimiza ya kwamba, mpendwa mtazamaji, ni vizuri hata kuwa na amani na watu wote. Si watu wa kabila fulani ati ndio nawapenda ndio naonyesha amani kwao, lakini ni kila mtu ambaye anaishi karibu nawe mpaka udhihirishe na uonyeshe amani. Sijui wakati huu ninapozungumza nawe, unapenda kuishi kwa amani ama unapenda kuishi kivipi? Tafuta sana uwe na amani, kwa sababu Yesu ni chanzo cha amani. Yeye ni mfalme wa amani, na ndiyo sababu tumeweza kusoma katika Biblia ya kwamba tutafute kuwa na amani na watu wote. Yesu mwenyewe alizaliwa ili watu wawe na amani. Yeye alileta amani, hakuleta vita, hakuleta vituko au malumbano, bali alileta amani. Mahali ulipo kwa sasa, ni vizuri uangalie unaishi vipi. Amani uko nayo? Ama wakati huu tunapozungumza umepotezewa imani na mtu mwingine? Kuna watu wanaishi maisha ya visirani sana. Mtu anaishi maisha ya kugonganisha watu. Huyo si mtu wa kutafuta amani, ni mtu ambaye hastahili kamwe. Ni mtu ambaye hana mwelekeo mzuri na ni mtu ambaye nia yake si nzuri. Kwa hivyo katika jina la Yesu utapata utakatifu ama utapata kuishi maisha ya utauwa. Utapata maisha ya kuishi katika amani. Kuongea kwako kunaweza kudhihirisha uko na amani moyoni. Ya ule usemi tu unaweza kudhihirisha fulani ako katika hali ya amani ama fulani yuko katika hali ya vita. Hata sauti tu ukiita mtu unaweza kumtambua kulingana na ile sauti akikuita. Sauti ni ya amani ama sauti inaleta vita. Kwa hivyo sauti hizo unaweza pambanua mbili. Kuna sauti ya amani.
Sauti ya amani ni yenye upole, mtazamaji wangu. Sauti ya amani ni yenye utulivu. Tukiangalia tunaweza kuona ya kwamba amani inafaa kwa watu wote bila kubagua. Usilete ubaguzi wakati wa kuonyesha amani. Onyesha amani kwa wote. Kwa ajili ya kukosa amani, watu wanachukiana. Kwa ajili ya kukosa amani, watu wanapigana. Kwa ajili ya kukosa amani, watu wanauana wao kwa wao. Kwa ajili ya kukosa amani, mtu hata anapora mali ya mwingine bila kujali, na hata anaua watu bure na ovyo. Hiyo ni kwa sababu kudhihirisha huyo mtu hana amani. Na kama kuna amani, kwa nini vitendo hizi zinatokelezea? Kwa hivyo tutafute amani tunapotembea. Mtazamaji wangu, jiepushe sana na kukaa mahali ambapo hakuna amani. Jaribu kuona ya kwamba unatafuta maisha ya amani, hata kama ni hapo nyumbani, mzee, mama, watoto, ile amani izidi kuonekana na utulivu wa hali ya juu, tukiongozwa na amani ambaye ni Bwana wetu Yesu Kristo. Tunapoangalia katika Biblia, tunaweza kuona ya kwamba Yesu aliweza kusema Mathayo 5 ya kwamba heri watendao amani, maana wataitwa wana wa Mungu. Wale watenda amani ni watoto wa Mungu. Kama unatenda amani, wewe ni mtoto wa Mungu. Maisha ya amani ni ya furaha sana, kwa sababu hautapatwa na stress, hautapatwa na magonjwa, hautapatwa na pressure ama mambo mengine ya kukusumbua katika maisha yako mwilini. Ukiwa na hasira kwa sababu ulikosewa na mtu, usirushe zile hasira kuonyesha ya kwamba ufuruge amani familia ama katika boma nzima. Wewe tulia, vumilia, jipe moyo na mambo yatakuwa shwari. Tafuta amani. Wacha kusumbua watu pale kwa plot. Wacha kusumbua watu wanaofanya mambo yao eti kwa sababu ya kwamba umekosa amani. Amani zingine zinaletwa na watu kulewa na kunywa pombe kupindukia ili wakose lile amani. Wengine wanaofurusha wengine na hata watoroke makwao kwa ajili ya kukosa amani. Tufuate amani na tutende amani. Jipe moyo mpendwa wangu, na Mungu akutie nguvu. Ukiishi maisha hayo ya amani, itakuwa ni maisha ya baraka, na pia utaitwa mtoto wa Mungu. Jipe moyo na ukapate kuendelea. Yesu alituachia amani duniani, hakuacha vita. Hivyo ni kusema nini, mtazamaji? Daudi alisema ya kwamba ataacha uovu ama acha uovu utende mema. Mtafute amani na uifuate. Mungu akubariki na neema yako iwe pamoja nawe. Na tuombe. Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, sante kwa ajili ya kibali cha uhai wakati huu mwema. Sante kwa ajili ya mtazamaji wangu, zidi kuwa pamoja naye. Mungu mpe kukaa katika hali ya amani kila wakati anapotembea, anapoamka, anapofanya kazi, amani yako imfuate. Na wale ambao hawana amani, Baba wape amani, kwa sababu wewe ni chanzo cha amani. Kwa Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu tumeomba. Amen.
Kutafuta kuwa na amani na watu wote. Hilo ndilo neno ambalo tumeweza na kuletewa asubuhi ya leo. Tutafute amani na watu wote. Hakika Mungu huyo ambaye huwa tunamuongea kila wakati, huwa tunamuona kupitia kwa hao watu. Hivyo basi kuna haja ya kukaa na wale wengine vizuri, sio kuwa ni yule ambaye ni wa kuleta mafarakano kila wakati katikati ya wapendwa. Usije ukawa ni yule ambaye ni wa kufuruga tu watu. Usije ukawa ni yule ambaye ni wa kurushia watu maneno yale makali makali. Unaweza kuwa unasifiwa sana, lakini ujue kwamba sio tabia mzuri, sio vizuri kamwe. Tafuta kuwa na amani na watu wote. Uwe unawaongoza, uwe unakaa pamoja na wao, tafuta amani na kila mtu ili ukaweze na kubarikiwa, na hata Mwenyezi Mungu akaweze na kupendezwa Nawe. Ni siku ambayo ndugu zetu wanaenda katika nyumba za ibada kuabudu Mwenyezi Mungu. Ninawatakia ibada njema, ibada ya baraka. Nawe mtazamaji wangu, mahali popote pale utashinda ukiwa kazi zozote zile ambazo utakuwa unazifanya kwa siku ya leo, Mwenyezi Mungu akawe pamoja nawe, Mwenyezi Mungu akakulinde, na tupatane hapo saa 3:30 usiku ili tukaweze na kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Shalom.